Wow, mtazamaji, ni siku nyingine tena ambayo imewadia kwa uzuri kabisa na tumekuja hapa katika mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga katika wilaya ya Kahama, kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Kagongwa. Tuko hapa kwa dhumuni kubwa kabisa kuhakikisha ibada ya hapa Kagongwa ama tukio maalum kabisa ambalo linajulikana kwa makambi. Makambi ni nini? Kama unavyotazama kwa nyuma huku, haya yote mtazamaji ni mahema, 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 mahema ambayo ni makambi. Sasa watumishi wa Mungu wamekuja kukambika. Ni sherehe, sikukuu ya vibanda, sikukuu ya vibanda. Kwa kanisa la Waadventista Sabato wanaadhimisha kila baada ya mwaka, kila baada ya mwaka mwezi wa 7, mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9 wanahakikisha wanafanya sherehe za mavuno. Mtazamaji, kwa sasa ni kuacha kidogo, tukirejea nitakujuza ni nini tunachoanza nacho. Kumbuka mwenyeji wenu kwa siku ya leo ni mimi yule yule Yohana Benjamin, nipo kwa uzuri kabisa kuhakikisha kila kitu kinakwenda kwa usawa sawia. Asante, endelea kubarikiwa na matangazo haya. Kumbuka ni makambi ambayo yapo hapa Kagongwa, katika mtaa wa Kagongwa. Wamekusanyika takriban ya makanisa kama 7 hivi. Na hapa kama unatazama, hili ndilo kambi, wamekambika watumishi wa Mungu hapa. Kwanza nipate kujua mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucia.
Unaitwa Lucia. Lucia, wewe katika makambi haya umekambika kwa takriban siku ngapi?
Kwa siku 7.
Siku 7. Umebarikiwa na nini hasa katika makambi haya?
Nimebarikiwa kulingana na maandiko matakatifu.
Hivi kwa nini Wasabato huwa mnakambika, mnafanya makambi, mnatoka nyumbani kabisa, mnakuja kutengeneza mahema kama haya, mnaacha starehe za nyumbani, mnakuja kufanya hivi?
Agizo la Mungu, nendeni wana wa Israeli mkale sikukuu ya kibanda kwa siku 7. Kwa mwaka. Hiyo ni sherehe rasmi.
Kumbe huwa ni sherehe, sio makambi. Maana watu wanajua tu makambi makambi, kumbe hawajui maana yake.
Nani kuita tu, lakini maana yake haujui. Lakini uliosali ukaijua maana yake. Sikukuu ya kibanda, mkajilishe neno la Mungu.
Tupo hapa naona vijana hapa wanaandaa chakula. Kwa hiyo hii ndo moja ya
Leo ni maandalio ya Sabato.
Kwa hiyo natakiwa mfanye mapema.
Kufika saa 10 tumeivisha.
Basi mwambie mtazamaji Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza.
Na mengine baadaye. Nipo na katoto hapa. Unaitwa nani?
Neema.
Unaitwa nani?
Neema.
Neema, unatengeneza hii maharage kwa ajili ya nini?
Maandalio
Pengine sasa umejiandaje kwa siku ya Sabato ambayo ni kesho?
ya kesho.
Haya mtazamaji, tuendelee kubarikiwa. Naona hapa kuna watumishi wa Bwana wapo hapa. Mama unaitwa nani?
Jacqueline.
Pengine tueleze sasa, wewe unasikiliza huduma huko inavyoendelea, umebarikiwa na nini hasa katika makambi haya?
Mbarikiwa na neno la Mungu.
Haya mtazamaji, tuendelee kubarikiwa na ibada hii. Sasa hivi tunaenda kuanza ibada na watoto, baadaye tukirejea tutaendelea katika huduma kuu ya leo. Asante, baki nasi.
Kambini, na tumeuona ukuu wako kwa njia ya mafundisho mbalimbali. Tunasema Mungu wetu asante. Lakini Baba, sisi ni watoto wakosefu. Yawezekana tumetanga mbali na upendo wako, wakati mwingine kwa kwenda kinyume, tunapotumwa tunakuwa na kiburi, hatusikilizi, tunapokuwa kanisani tunapiga kelele. Baba, utusamehe. Tumekuja tena miguuni pako, tunataka kujifunza. Tunaomba sasa, tuma Roho Mtakatifu atufundishe habari za Yesu, maana tuna kiu kubwa ya kusikiliza habari hizi. Sasa tunaenda kujikabidhi mikononi mwako kupitia jina mwanao Yesu Kristo. Amina. Habari ya nini watoto? Sema habari ya kukesha. Habari ya kukesha. Vizuri. Habari hii tutaitoa katika kitabu kinachoitwa Mathayo. Kitabu cha Mathayo, tutaanzia Mathayo sura ya 25. Tutaanzia na lile fungu la kwanza. Habari hii inatukumbusha jinsi inavyotupasa kukesha. Yesu alitoa mfano. Yesu alitoa nini? Yesu alitoa mfano. Alitoa mfano wa wanawali 10. Sema wanawali 10. Sema wanawali 10 watoto jamani. Yesu alitoa habari za wanawali 10. Hawa wanawali 10 aliwaambia waandae taa, maana kutakuwa na sherehe. Basi hao wanawali 10 kwa kweli kila mmoja aliandaa taa. Lakini katika kuandaa taa, huwezi kuandaa taa hivi hivi. Taa ili iwake inatakiwa iwe na nini watoto? Vizuri. Taa ili iwake vizuri inatakiwa iwe na nini? Na mafuta. Basi wale wanawali 10 waliandaa taa vizuri. Lakini kati ya wale wanawali 10 kuna wanawali watano. Wale wanawali watano walikumbuka kuweka taa zao mafuta. Wakiwa katika sherehe ile walikumbuka kuweka taa zao nini? Mafuta. Mchana kutwa wanafurahi. Lakini wale watano waliobaki walijisahau. Kwa hiyo katika makundi haya mawili tunawapata wanawali watano wenye busara. Sema watano wenye busara. Wanawali watano wenye busara. Na wale wanawali watano wengine waliosahau kuweka taa zao mafuta, tunasema ni wanawali wapumbavu. Sema wanawali wapumbavu. Wanawali wapumbavu. Kumbuka hili somo linasema kukesha. Sasa wamefurahi mchana kutwa, wamefurahi wakimsubiri bwana harusi. Sasa muda umeenda, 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 umeenda mpaka giza limefanya nini? Limeingia. Giza limeingia, sherehe inaendelea. Hatimaye wamemsubiri bwana harusi kwa muda mrefu, lakini bwana harusi hakutokea. Wamefurahi, wamefurahi. Wale wanawali watano wapumbavu wamesahau kabisa kana kwamba taa zao hazina nini? Hazina mafuta. Hazina nini watoto? Siwasikii vizuri, hazina nini? Hazina mafuta. Lakini wale wanawali wenye busara, taa zao zimefurika mafuta vizuri, wanamsubiri bwana harusi. Basi muda umeendelea, umeendelea, umeendelea sana. Hatimaye Kumbuka kuwasha taa zao, taa zao zikawa zinawaka vizuri ili wapate kumwona huyu bwana harusi. Lakini cha kusikitisha, jambo la kusikitisha, wale wanawali wasio na busara, wale wanawali wapumbavu hawakukumbuka kuweka taa zao. Wanakumbuka kuwasha taa, taa zinazima. Taa zinafanya nini watoto? Zinazima. Kwa nini taa zinazima? Kwa sababu hazina mafuta. Vizuri, kwa sababu hazina mafuta. Basi bwana harusi ameingia, wale wengine wameshawasha taa zao. Wale wanawali wapumbavu wanasema, hatuna mafuta. Wanawaendea wale wanawali wenye busara, hebu jamani, tugawieni mafuta kidogo, tugawieni mafuta kidogo, na sisi angalau tusherehekee tumuone bwana harusi. Wale wanawali wenye busara wakasema mafuta hayatoshi, yametosheleza kwenye taa zetu tu. Kama mnataka tokeni nje, nendeni kwenye maduka mkafanya nini? Mkanunue. Oh, wale wanawali wenye wasio na busara kwa aibu wakatoka nje, wanaenda wapi? Dukani kununua mafuta. Kumbuke sasa bwana harusi tayari ameshakuingia wapi? Ukumbini. Oh, ilikuwa ni jambo la kusikitisha. Wale wanawali wasio na busara wakatoka wakaenda dukani kununua mafuta, wakatembea, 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 giza linaendelea, giza linaendelea. Oh, kila duka wanalokuta wanakuta mlango umefungwa, watu wamelala, maana ni usiku wa manane. Usiku wa manane watu hulala, hupumzisha miili yao, hupumzisha akili zao. Wakakumbuka sasa, ngoja tu turudi hivyo hivyo. Oh, wanafika harusini. Wanafika wapi? Wanafika wapi watoto? Wanakuta mlango umefungwa. Bwana harusi amekwisha kufunga mlango, hakuna mtu tena wa kuingia. Hakuna mtu tena wa kuingia katika ukumbi ule wa sherehe ya harusi. Ilikuwa ni sikitiko kubwa. Ilikuwa ni hali ya kusikitisha. Walilia pale mlangoni, walipiga hodi, lakini wakaambiwa mlango umefungwa, nanyi mmechelewa. Unajua hili fungu linatufundisha nini watoto? Hili somo linatufundisha nini? Hili somo linatufundisha tusome neno la Mungu kwa wingi, lijae ndani ya mioyo yetu, lifurike. Walimu wanapotufundisha masomo mbalimbali darasani, tuyashike. Habari za Yesu huyu tunazotaka kuzisikia, tuzisikie, zikae ndani ya mioyo yetu, zijae, tukawafundishe na watu wengine. Lakini inasikitisha. Inafanya nini watoto? Inafanya nini watoto? Inasikitisha sana pale tunapojifunza habari za Yesu hazikai ndani ya mioyo yetu. Tunashindwa hata kuwafundisha watu wengine. Yesu anatusisitiza, anasema kesheni mkiomba, kesheni mkiomba, kwa sababu hamjui saa wala siku ya kuja yeye. Inatupasa tukeshe na kuomba na kusoma neno la Mungu likae ndani ya mioyo yetu, hata wakati Yesu anakuja tuwahi kumlaki Bwana hewani, maana ametuagiza kwamba tukakeshe, tuombe, tuombe kwa ajili yake, tumuombe Yesu atusaidie katika shughuli zetu, katika shida zote. Yesu anatukumbusha kuomba, maana yeye ni shujaa wa maombi, na yeye sasa anataka tumwakisi katika tabia yake ya ushujaa, tukeshe na kuomba ili nasi tuwe mashujaa wa maombi. Kumbuka Yesu, mtoto Yesu alikuwa ni mtoto anayeipenda ibada. Ndio maana mafundisho yake mengi yanatufundisha kwamba ombeni, ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Kila kitu Yesu anatufundisha jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba. Kwa hiyo anatupenda sana sisi watoto wadogo. Ndio maana akasema, acheni hawa watoto wadogo, acheni hawa watoto wadogo, msiwazuie, msiwazuie kuja kwangu, msiwazuie, waje, waje, maana ufalme wa mbinguni umefanana nao. Anatukumbusha leo sisi watoto wadogo ambao ufalme wa mbingu ni wetu. Anatukumbusha jinsi ya kuomba, anatukumbusha.
Jinsi ya kukesha. Watoto, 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 mmemsikia Yesu anavyosema? Yesu anasemaje? Anatupenda, anataka tuwe tunaomba, sio? Na anataka tuwe mashujaa wa nini? Wa kuomba. Anasema tukeshe katika kuomba, tukeshe katika kusoma neno. Tunaposoma neno kwa wingi, ndio linafananishwa na yale mafuta ambayo wanawali wale wenye busara, wale wanawali watano walijaza kwenye taa zao. Taa zetu leo ni mioyo yetu. Hii mioyo tukiiweka mikononi mwa Bwana, tukamwelekeza yeye, yeye atatusaidia na yeye atafurika ndani ya mioyo yetu. Tutaangaza, tutaangaza, tutaangaza kwa watoto wenzetu majirani kule nyumbani, tutaangaza. Tunapokuwa shuleni tutaangaza, sehemu yoyote ile tutaangaza, maana Yesu yupo ndani ya mioyo yetu. Na kila tutakapotembea watasema kweli hawa ni watoto wa Yesu, maana wanaangaza nuru yake. Wamemfanana Yesu kwa tabia, wamemfanana Yesu kwa kimo, wamemfanana Yesu kwa kila kitu, wamemfanana Yesu kwa rangi, wamemfanana Yesu kwa tabia na sura. Sababu Yesu anatupenda sana sisi watoto. Watoto, mmebarikiwa kwa hili somo, mmebarikiwa. Haya, sasa nani anatamani afanane na Yesu? Maana Yesu amesema tutafanana naye pale tutakapoiga tabia zake. Nani? Haya, simama ili tupate kuomba. Simama yule anasema kwamba sasa natamani kuwa kama wanawali wale watano wenye busara. Moyo wangu ni ujaze neno la Mungu. Moyo wangu ufundishe watu wengine wamjue Yesu. Haya, asante, asante, asante. Haya, sasa tunapoenda kumaliza kipindi chetu, tutamwomba Mwalimu Elia aje kutukabidhi mikononi mwa Bwana kwa utulivu na unyenyekevu. Hawapo. Karibu baba.
Basi wote tufumbe macho yetu tupate kuomba. Basi tuombe. Utukuzwe Baba Mungu wa mbingu na nchi. Tunasema asante kwa nafasi ya pekee hii. Umetufundisha na kutuelekeza ni namna gani tunatakiwa tujaze mafuta. Nasi tu watoto tumekuja mikononi mwako. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, tubariki na kutulinda na yule mwovu. Tunapokuwa tukimaliza ibada hii, kubali Kristo katembee na kila mmoja, tuepushe na maradhi mbalimbali, tuepushe na yule mwovu. Kitu kizuri tu Bwana tuandae kwa ajili ya ufalme wa siku utakapokuja. Asante, ndio maana tunaamini utatenda sawa sawa na mapenzi yako, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Simama, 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 simama.
Kambi kwa kambi la watoto 2019 ambalo linasema niwe shujaa wa maombi, niwe shujaa wa maombi. Hilo ndio bango letu ambalo ni moto wa kambi pia. Lakini watoto wanaofuata ni watoto ambao wamebeba mishumaa, mishumaa ambayo ni taa inayotumulikia. Asante. Na anayefuata ni mwalimu wao anayewaongoza. Asante sana. Ndio neno kuu ambalo tumekuwa tukijifunza linalosema niwe shujaa wa maombi. Asante. Mambo ndio mazuri. Ninaomba sasa tuongeze spidi kidogo kwa ajili ya kuokoa muda. Tuongeze spidi kidogo kwa ajili ya kuokoa muda.
Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Watoto wenzetu wamelala kaburini, wengine wamefungwa, wengine ni wagonjwa. Watoto wengine nchi zao zinapita, sisi tuko huru, tunamwimbia Mwokozi. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Mwokozi wetu alitufia dhambi zetu msalabani. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote. Hiyo ndiyo sababu tunaimba na kucheza, yeye katuweka huru, sasa tunamwimbia. Alisema kwamba tusizuiliwe, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wote.
Basi nashukuru sana, nashukuru sana. Sasa naomba tusikilize, tunahitaji tuombe, na baada ya ombi tunaomba wachungaji wote wakiongozwa na mchungaji wetu wa mtaa Pastor Magai wataongozana na wachungaji kuja hapa mbele kwa ajili ya kuvishwa kofia. Kwa hiyo ninaomba tukae kimya, ukiwa umekaa hivyo, naomba tusikilize ombi. Basi ninaomba tuombe.
Baba yetu mwema na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru mchana wa leo kwa namna ya pekee, namna ulivyotutunza tangu asubuhi, vipindi vya asubuhi vya ibada umekuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe. Nashukuru Yesu Kristo kwa sababu kanisa lako linazaa ni la watoto, na watoto hao walioko mbele yako ni watoto wako, wanahitaji kutoa programu. Tunaomba Yesu Kristo, malaika zako walinzi, Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi akituongoza na kututunza.
Na kila mmoja akaone ya kwamba kuna umuhimu wa kuwalea watoto katika maadili ya kanisa, na kila mmoja akawe na shauku kubwa ya kumweka mtoto wake chini ya mapenzi yako. Tunaomba na kuamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amena.
Asanteni sana. Basi tunaomba sasa Pastor Magai ukiwaongoza wachungaji waje hapa mbele kwa ajili ya kuvishwa kofia.
Tiketi mkononi atatupatia, akisema ingia tutaanza sisi, tunakwenda mbinguni na meli ya Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, namaliza.
7, 10. Tutakwenda mbinguni. Mbona wazazi hatuimbi?
Tiketi mkononi
Atatupatia,
akisema ingia, tutaanza sisi, tutakwenda mbinguni na meli ya Yesu.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, namaliza.
4, 7, 10.
Tunaimba wote na wazazi wakiwa wamesimama wimbo wa Make Melody. Baada ya huo programu zitafuata na mwisho kabisa tutaimba wimbo wa mwisho baada. Twende.
Making melody in my heart, making melody in my heart, making melody in my heart to the King of Kings. Making melody in my heart, making melody in my heart, making melody in my heart to the King of Kings. Now thumbs in, making melody in my heart, making melody in my heart, making melody in my heart to the King of Kings. So thumbs in, elbows out, making melody in my heart, making melody in my heart, making melody in my heart to the King of Kings. Thumbs in, elbows out, knees bent, making melody in my heart, making melody in my heart, making melody in my heart to the King of Kings. So thumbs in, elbows out, knees bent, feet apart, making melody in my heart, melody in my heart, making melody in my heart to the King of Kings. Thumbs in, elbows out, knees bent, feet apart, turn around, making melody in my heart, making melody in my heart, making melody in my heart to the King of Kings. So thumbs in, elbows out, knees bent, feet apart, turn around, tongues out. To the King of Kings, making melody in my heart, making melody in my heart, making melody in my heart to the King of Kings.
Ndiye aliyeweza kumsaidia. Ni Yesu, ndiye kimbilio letu, msaada wetu wakati wa shida, anaweza kutuweka huru tena nazo shida tunazozipata. Ni Yesu, ndiye kimbilio letu, msaada wetu wakati wa shida, anaweza kutuweka huru tena nazo shida tunazozipata. Ni Yesu, ndiye kimbilio letu, msaada wetu wakati wa shida, anaweza kutuweka huru tena nazo shida tunazozipata. Ni shangwe ya ajabu, furaha ya ajabu, mbinguni wanashangilia mwenye dhambi mmoja anapoungama. Mbinguni panakuwa furaha, malaika wa Mungu hupanda na kushuka wakiipeleka ripoti, na ndipo jina huandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni shangwe ya ajabu, furaha ya ajabu, mbinguni wanashangilia mwenye dhambi mmoja anapoungama. Mbinguni panakuwa furaha, malaika wa Mungu hupanda na kushuka wakiipeleka ripoti, na ndipo jina huandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mshahara wa dhambi ni mauti, gharama ya Mungu ni uzima. Tukiziungama dhambi zetu, ni mwaminifu atasamehe. Ungama dhambi leo rafiki, upate uzima. Dhambi isije kukufanya ukaikosa mbingu. Mshahara wa dhambi ni mauti, gharama ya Mungu ni uzima. Tukiziungama dhambi zetu, ni mwaminifu atasamehe. Ungama dhambi leo rafiki, upate uzima. Dhambi isije kukufanya ukaikosa mbingu. Ndani ya mioyo yetu wapendwa, ni uwanja wa mapambano baina ya wema na uovu. Ni vita isiyokoma kamwe, sauti yake Mungu yasikika kwa pole, tukaribie msalaba, japo dhambi ziwe nyekundu, yu tayari kuzisafisha. Ndani ya mioyo yetu wapendwa, ni uwanja wa mapambano baina ya wema na uovu. Ni vita isiyokoma kamwe, sauti yake Mungu yasikika kwa pole, tukaribie msalaba, japo dhambi ziwe nyekundu, yu tayari kuzisafisha. Mshahara wa dhambi ni mauti, gharama ya Mungu ni uzima. Tukiziungama dhambi zetu, ni Mshahara wa dhambi ni mauti, gharama ya Mungu ni uzima. Tukiziungama dhambi zetu, ni mwaminifu atasamehe. Ungama dhambi leo rafiki, upate uzima. Dhambi isije kukufanya ukaikosa mbingu. Mshahara wa dhambi ni mauti, gharama ya Mungu ni uzima. Tukiziungama dhambi zetu, ni mwaminifu atasamehe. Ungama dhambi leo rafiki, upate uzima. Dhambi isije kukufanya ukaikosa mbingu. Vita vya kiroho vyazidi kupamba moto, baina ya wema pia na majeshi ya yule mwovu. Shetani azidisha vita kwa watu wake Mungu. Hakika vita hivi vinatisha. Shetani azidisha vita kwa watu wake Mungu. Hakika vita hivi vinatisha. Imani safi kama vile walivyoshinda vita wakalala kimya, kaburini kungoja ahadi. Imani safi kama vile walivyoshinda vita wakalala kimya, kaburini kungoja ahadi. Hiki sio cha kusinzia ndugu, na kuangalia makosa ya watu watuzungukao, bali ni kujinyenyekeza miguuni mwake Yesu. Hakika ushindi utapatikana, bali ni kujinyenyekeza miguuni mwake Yesu. Hakika ushindi utapatikana. Imani safi kama vile walivyoshinda vita wakalala kimya, kaburini kungoja ahadi. Imani safi kama vile walivyoshinda vita wakalala kimya, kaburini kungoja ahadi. Yesu jemedari wetu tupiganie juu ya falme na mamlaka ya wakuu wa giza, na juu ya majeshi ya pepo wabaya wadanganyao. Wanataja kwako utupiganie, na juu ya majeshi ya pepo wabaya wadanganyao. Wanataja kwako utupiganie.
Bwana, sote twahitaji
Imani safi Kunapokucha, anza na Mungu kwanza, kwenye kazi zako zote tembea na Mungu, ndipo utamshinda huyo mwovu shetani, kwani ulinzi wa Mungu utakuwa nawe kila kunapokucha. Anza na Mungu kwanza, kwenye kazi zako zote tembea na Mungu, ndipo utamshinda huyo mwovu shetani, kwani ulinzi wa Mungu utakuwa nawe. Wale wanaomsahau Mungu wetu hata kwa ile saa moja wana hatari. Wale wanaomsahau Mungu wetu hata kwa ile saa moja wana hatari. Tembea na Mungu uokolewe, kwani yeye ndiye uzima wetu. Tembea na Mungu uokolewe, kwani yeye ndiye uzima wetu. Wale wanaomsahau Mungu wetu hata kwa ile saa moja wana
Mungu kamwambia Ibrahimu,
enenda hata mlima Moria, ukamtoe mwanao sadaka apate kuteketezwa. Ukamtoe mwanao sadaka apate kuteketezwa. Huyo Ibrahimu akaondoka kwenda alikoagizwa. Isaka akauliza, kila kitu tunacho hapa isipokuwa mwana-kondoo, Bwana atajipatia. Isaka akauliza, kila kitu tunacho hapa isipokuwa mwana-kondoo, Bwana atajipatia. Imani bila matendo, imani hiyo imekufa. Tudhihirishe matendo kwake Mungu kwa unyenyekevu. Imani bila matendo, imani hiyo imekufa. Tudhihirishe matendo kwake Mungu kwa unyenyekevu.
Na shamla za washiriki wa hapa mtaa wa Kagongwa kama unavyotazama hivi, wanafanya marching sasa ya kutoka hapa wakihakikisha wanaenda hapo baadaye wanarudi. Nipo na mchungaji ambaye ni msimamizi wa kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Tuko naye hapa na ndio mhutubu wa kambi hili. Pastor, tueleze ni nini kinachofuata sasa hivi?
Kama unavyoweza kuona, hiyo timu yote ambayo iko nyuma yetu hapo wanakwenda kugawa vitabu. Tumeona wazi ya kwamba si vema watu wakala na kunywa bila kuenda kuchukua vitabu na kuwagawia wengine. Tafadhali sana shirikiana pamoja nasi tunapokwenda kugawa vitabu kwa ajili ya watu wengine. Watu wengine pia wapate kushiriki ukweli wa neno la Mungu.
Wanakuja hawa, wanakwenda hawa, na endelea kufuatana nasi hatua kwa hatua, utaenda kuona kwamba wanafika katika maeneo gani. Shiriki pamoja nasi, maana tunatamani mambo yote yaweze kwenda vizuri.
Asante sana mchungaji.